Pongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi nzuri kwa kutambua umuhimu wa watoto wetu. Tunaona shule nzuri ya viwango kubwa ya kujitosheleza inayojengwa pale Bulamba, shule ya wasichana. Tumpigie makofi Mama Samia. Hii yote ni kutambua umuhimu wa kujali vizazi vinavyokuja. Na sisi ndo walezi wa hivyo vizazi. Tukichagua viongozi wasiokuwa na sifa, tunalo jukumu la kuandaa kizazi cha kesho kuwa salama kama jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo niwaombe kama mgeni huu wa shughuli hii ya leo, niwaombe wazazi wenzangu, maana na mimi ni mzazi. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na katibu na viongozi walioko hapa, chukueni jukumu la kuhakikisha mnafanya ziara kwenye shule zetu. Huko mashuleni mtabaini vingi. Mkitoka huko mmejifunza jambo la kuja kukaa pia na wazazi kwenye vikao mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu. Sasa hivi tunasema tunaenda na science na teknolojia, si ndio hivyo? Lakini lazima tuangalie sehemu ambayo ni ya faida na sehemu ambayo ni ya hasara, tuweze kufanya kazi ya ziada. Kwa mfano, mama anajifungua, mtoto anamaliza mwaka mmoja, anampeleka ile wanaita baby care. Ni lini alikaa na wazazi wake, kwa maana ya baba na mama, wakamfundisha yule mtoto namna ya kuishi, namna ya kuinteract na watu. Kwa hiyo mtoto anaanza kupotea kuanzia level ya nini? Ya chini, tangu alivyouona uso wa dunia hii, tukaanza kumpoteza mtoto. Ni wajibu wetu kama wazazi kuhakikisha tunawajengea misingi mizuri ya maisha ya watoto wetu. Lakini kama tutaenda sasa kwenye hii sayansi na teknolojia na tukaamini hivyo, kuna vingine tutupoteza. Hatukatai, yapo mazuri, lakini yale ambayo tunaona yanatupoteza tuyaache. Zamani wakati tunaenda shule, si tulikuwa tunapeleka mkono huku, alafu mikono ya sasa hivi sijui imekuwa mirefu zaidi, kwa sababu siku hizi hata mtoto mdogo akipeleka hivi anashika sikio. Lakini kwa nini alikuwa anafanyika hayo? Maana yake mtoto anyonye vya kutosha, alelewe vya kutosha. Yaani anaenda shule anajua kukoroga uji, anajua kuagizwa sahani analeta, na yeye anajiandaa hata kwenye kufua. Sasa hivi yule mtoto kule anajua anafuliwa, kila kitu ananyoshewa. Mwisho wa siku mnamaliza, mtoto amemaliza chuo kikuu, ni binti mkubwa, hajui kupika ugali, hajui. Kijana wa kiume ndio usiseme. Sisi wengine wazazi wetu walikuwa wanazingatia ile gender balance. Wa kiume utapika na wa kike utafanya nini? Lakini sasa hivi wa kiume wangapi wanaingia jikoni? Kwani amemuoa dada yake kwamba ndo apike? Ni mke wake. Hapo ndo tunajisahau wazazi. Nani aliwaambia kwamba kijana akipika mikono inakatika? Nani alisema hayo? Kwenye mahoteli hatuoni wanaume ndo wanatupikia chakula kizuri humo? Wote tuna wajibu, kijana wa kiume, kijana wa kike, kufanya kazi zote. Kama ni kufua afue, kuosha vyombo aoshe, kufagia afagie. Eti kijana ametoka hapo anacheza karata, dada yake ndo apige deki ndani, ndo apike, afu kaka chakula kimeiva. Yeye nani? Na hapa ndipo tunashindwa sasa kuijenga misingi ya familia iliyo bora. Kwa hiyo niwaombeni wazazi wangu mlioko hapa. Sisi kama jumuiya ya wazazi tunalo jukumu la kutengeneza kizazi cha leo kilicho salama. Lakini tukicheza sisi ndio tutakuwa chanzo cha kuharibu vizazi vyetu.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.